Yaani ukitaja maproducer wakubwa kuwahi kutokea kwenye taifa la Tanzania, lazima utamtaja Master J, Majani na wengine. Huwezi kuacha jina la Master J. Master J ni producer mkubwa kuwahi kutokea Tanzania, producer bora wa muda wote. Yaani ukitaja maproducer bora wa muda wote, Master J yupo kwenye listi yako. Hata ukitaja maproducer watatu, Master J lazima awepo. Master J ni producer mwenye heshima kubwa sana kwenye taifa la Tanzania. Nimeona vijana wengi wanamcriticize sana mitandaoni kwa sababu hawamjui Master J. Master J ni icon ya maproducer. Ukitaja icon ya upande wa producers, Master J yupo. So anachozungumza ni maoni yake. Yaani hiki lazima watu wajue. Master J sio katiba, wala sio msahafu, wala sio Biblia kwamba atakachozungumza yeye ni sahihi. Maoni ya mtu wewe unatakiwa kujibu kwa hoja, kwa fact. Sasa shida ya vijana wetu wengi Tanzania, hawawezi kujibu kitu kwa fact, wanajibu kwa kutukana. Alafu kimuuliza sababu hajui. Yaani umuuliza kwa nini unatukana? Hajui hata anatukana kwa sababu gani. Ile muhemko tu wa mitandao, kwa sababu ana bando, ana simu, anaweza kachati and stuff. Wanajibu kwa miemko. Master J ametoa hoja. Jibu kwa hoja. Amezungumza yeye kwa upande wake kwamba tatizo la Bongo Flava kufa, sababu kubwa ni ma DJ wameiua. Sasa unatakiwa mjibu Master J kwa hoja, sio kuropoka tu mitandaoni kutukana. No, wewe pia una sababu zako. Wewe ukiulizwa sababu ya Bongo Flava kutofanya vizuri nini, utataja sababu zako, lakini hizo sababu zako sio kwamba kila mtu atazikubali. Ila ukileta hoja, ukileta fact, watu watafuata fact. Mimi nasema kitu kimoja, Bongo Flava haijafa. Kwa Master J kwanza tunajibu Bongo Flava haijafa kwa sababu Bongo Flava haijawahi kuwa kubwa. Unaposema Bongo Flava imekufa, unataka kutuaminisha kwamba Bongo Flava ilikuwa kubwa sana. Tunakubali kwamba Bongo Flava ilikuwepo, ilikuwa inafanya vizuri Afrika Mashariki. Haikuingia kwenye ushindani mkubwa barani Afrika. Haikuwahi kushindana na Nigeria, haikuwahi kushindana na muziki wa South Africa, haikuwahi kushindana na muziki wa Bolingo kutoka hapo Kongo. Unaelewa eh? Haikuwahi kushindana na muziki wa Kenya. Ukiongea in terms of detail numbers, kifakti, Bongo Flava haikuwa kubwa. At least sasa hivi Bongo Flava tunaona wasanii wanajisukuma. Wasanii wanatajwa mpaka kwenye tuzo za Grammy. Wasanii wanatengeneza numbers. Mimi nimependa sana hoja ya Master J. Hivi ndio vitu vinatakiwa debate, kukuza muziki. Master J anapokuwa maoni yake, anapotoa maoni yake, mjibu kwa fact. Hizo ndio debate ambazo zinakuza muziki wetu. Usijibu kwa kumcriticize. Huyo ni mtu mkubwa sana. Yeye ametoa maoni yake. Na sababu aliyotaja, ma DJs wanacheza sana nyimbo za nje, hasa za mapiano. Hayo ni maoni ya Master J. Master J alishawahi kusema yeye hapendi media za online. Akasema sizipendi kabisa media za online. Zinakuuliza maswali kuhusu mahusiano, umbea, havisapoti. Lakini nao Master J anafanyiwa interview na online. Master J anafanyiwa interview mara ngapi na online? Lakini yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba hapendi media za online. Maoni yake yeye, huwezi kumzuia. Yeye amesema hazipendi. Sababu anayoitaja Master J ni kwamba DJs wanacheza nyimbo za nje. Mimi naomba niulize swali moja. Kwani ma DJs wameanza kucheza nyimbo za nje miaka hii miwili? Zamani Wakongwe, I think Wakongwe mnanielewa. Zamani ulikuwa huwezi ukienda kwenye harusi au kwenye sherehe kama wimbo wa Bolingo haujachezwa Yondo Sister, Aswi Kofi na nani, kama wimbo wa Bolingo kutoka Kongo haujachezwa kwenye harusi, bado hujaridhika. Bado hujaridhika. Halafu kingine, nyimbo za Marekani ndio nyimbo ambazo zilikuwa zinatawala dunia. Ma DJs wote, sio tu ma DJ, popote, hata watu ambao wana masabufa nyumbani wanasikiza nyimbo za Marekani, ndio ambazo zilikuwa zinachezwa kwenye clubs, night clubs. Sio Tanzania, Afrika nzima. Lakini je, tulishawahi kukopi muziki wa Marekani tukauleta Tanzania? Jibu ni hapana, hatukuwahi. Na wakati nyimbo za Marekani ndio zilikuwa zinatisha Afrika, dunia nzima. Alafu kija kwenye swala la mapiano, DJs wanafanya biashara. DJs wanachofanya hawapigi muziki kwa sababu tu ni Tanzania. DJs wanafanya business, wanafanya biashara. Klabu, ukipelekwa klabu lazima upige muziki ambao upo kwenye trends, ambao uko kwenye market, kila mtu anausikiliza. Yaani huwezi kusema kwa sababu Watanzania wanapenda mpira wa Ulaya ndio wameua soka la Tanzania. Eti kwa sababu Watanzania wanapenda Manchester, wanapenda Arsenal, wanapenda Liverpool, wanapenda Chelsea, wanapenda Madrid, wanapenda Barcelona, eti wamesababisha kuua soka la Tanzania. How? Uwekezaji tu. Nyinyi mkiwekeza kwenye mpira nowadays, unaangalia Simba na Yanga zime take over. Mashabiki wa Tanzania sasa hivi utamwekea game ya Yanga halafu ya Manchester ataangalia Yanga. Utamwekea game ya Simba halafu Madrid ataangalia Simba. Kwa sababu uwekezaji ambao umewekwa kwenye mpira wa Tanzania umevutia mpaka mashabiki wa ndani. Wasanii wetu kama Bongo Flava itakufa, wasanii ndio watakuwa wameiua Bongo Flava na wala sio ma DJs. Halafu kitu kingine mimi nimkosoe tu Master J kitu kimoja. Nowadays watu wanafanya biashara. Watu hawafanyi muziki kwa sababu ya sifa. Watu wanafanya biashara. Hawafanyi muziki eti kwa sababu hii ni Bongo Flava. Amapiano ime take over dunia nzima, sio Tanzania. Dunia nzima. So tuseme na ma DJ duniani wameua muziki yao. Amapiano ni muda wake. Watu wanafanya biashara, muziki ambao ni wa kibiashara sasa hivi kwenye market ya amapiano. Leo tunazungumzia Komasava amefanya vizuri kuliko nyimbo nyingi. Unaelewa, amapiano ndio inafanya vizuri sasa hivi, iko kwa mithili ya mapiano. Leo hii tungekomana Bongo Flava, wasanii wetu wangefika kufanya show mambele huko kutengeneza pesa, ingekuwa ni no, sio kweli. Tunataja ngoma ndani ya miaka miwili mitatu zilizofanya vizuri ni amapiano. Nyimbo zenye namba nyingi amapiano. Achana na Tetema ambao miaka kadhaa imepita nyuma, na hizo hiti za vile waga za kubahatisha. Leo tunazungumzia wimbo wenye namba nyingi Tanzania ni Tetema ya Ray Vanny, ikifuatiwa na Mapopo au Komando ya Mavokali, lakini the rest ni ya mapiano ndo zinafanya vizuri. Utakuja Selema Popo ya Louis, utakuja Hennessy ya Louis, utakuja Shoe ya Diamond, unaelewa? Utakuja Sing Again ya Harmonize, utakuja Mama Amina ya Mario, utakuja Bia Tam Mario. Zote ni nyimbo za mapiano ambazo ndio zina numbers nyingi. Yaani ukija nyimbo zenye numbers nyingi Tanzania, nyimbo mbili tu ndio sio mapiano, Tetema na Komando ya Mavokali. The rest ambazo zina namba nyingi Spotify ni ya mapiano. So kama biashara ipo kwenye mapiano, why watu wasifanye biashara? So wasanii wanaangalia biashara, hawaangalii sifa. Leo hii Tanzania wasanii wanaimba singeli wangapi? Wasanii wangapi wanaimba mduara? Mduara umewapeleka wapi? Wasanii wangapi wanaimba taarabu ambao ni mziki wa mahadhi ya pwani? Taarabu na mduara umewapeleka wapi mduara? Sasa msanii atakomana mduara wakati haumpeleki popote, haumpi pesa. Hip hop ya bongo inamlipa nini msanii? Msanii anafanya mziki kama sifa. Duniani nzima wasanii wote wanafanya biashara. Leo hii Chris Brown kwenye show zake anafungua show na amapiano. Leo hii Burna Boy, msanii mkubwa barani Afrika, anahangaika kufanya remix za Sholabama amapiano. Leo hii Davido anafanya amapiano. Wizkid anafanya amapiano. Ni vitu vya kushangaza uje umwambie msanii wetu kutoka Tanzania asifanye muziki wa biashara, muziki wa mapiano. Ni vitu vya ajabu. Sasa acha wafanye Bongo Flava, sawa, lakini pia wafanye muziki wa biashara. So siseme ma DJs wameua Bongo Flava. Hapana. Wale ni wafanya biashara. DJs wanauaje Bongo Flava? Ngumu kuiua Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava yenyewe haijawahi kuwa kubwa mpaka iuliwe na ma DJ. Haijawahi. Miaka yote ma DJ wanacheza nyimbo za nje. Nyimbo za Bolingo zimechezwa sana. Nyimbo za Marekani, wa Marekani zimechezwa sana. Yaani nani? Hivi kuna nyimbo zimechezwa kama nyimbo za Marekani na ma DJs duniani nzima? Nyimbo za Marekani ndio zilikuwa zinaongoza kuchezwa kwenye clubs, kwenye night clubs, even kwenye sherehe mbalimbali, nyimbo za Marekani. Si unaelewa? Sasa kama walikuwa wanacheza hizo nyimbo za Marekani, kwa nini zile hazikuathiri Bongo Flava ije iwe amapiano?
Amapiano ni mziki ambao huwezi kuepuka sasa hivi. So usilalamike eti amapiano imetake over Tanzania sababu ni ma DJs. Hapana. Wasanii wenyewe wanataka amapiano kwa sababu ni biashara. Mashabiki pia wanataka amapiano. Sisi tu tumeshindwa kubuni labda ladha nzuri ya muziki wetu maybe. So mimi kiukweli Master J anavyosema hivyo anatoa hoja nzuri, lazima ajibiwe kwa hoja. Lazima ajibiwe kwa fact. Kwamba unapomweleza sio kweli, sio kweli kwa sababu gani? Au je, kama ni kweli, kweli kwa sababu gani? So mimi kiukweli, mimi siwezi kuungana na Master J kwenye hili. Siwezi kuungana na Master J. Kwa mfano, nyimbo zetu zilikuwa zichezwe Nigeria, South Africa, Paris, wapi? Baada ya wasanii wetu kuanza kufanya mapiano, tumeona nyimbo zetu wasanii wanachezwa kule. Kwa sababu hiyo muziki ambao uko kwenye biashara. So dunia nzima imebadilika. Leo hii muziki wa Marekani unausikia wapi? Unausikiliza wapi muziki wa Marekani? Amapiano ni kubwa kuliko hata muziki wa Marekani sasa hivi Afrika. Labda kwao Marekani. Kwa sababu gani? Huu ndio muziki wa biashara. Kwa dunia nzima imebadilika, sio Tanzania tu. Leo hii kila kona watu wanasikiza mapiano mpaka Marekani yenyewe. Na niliona mchekeshaji mmoja aliongea, comedian mmoja aliwaambia nowadays wa Marekani wamepitwa kwenye ushindani na Afrobeats. Yeye alizungumzia tu Afrobeats. Kiukweli ukienda kwenye matamasha makubwa duniani, wa Nigeria wana perform, wakawa na nguvu kuliko wasanii wa Kimarekani, wakawa na power kubwa sana. Wamarekani wakaanza kulalamika kwamba Afrobeat imekuja kuifunika, wamekuja kufunika muziki wa Kimarekani. Wakalalamika kweli, lakini huwezi kupinga kwa sababu ni muziki wenye ladha. Wenzetu wameinvest kwenye kufanya promo ya muziki wao. Sisi tunalumbana. Ni ngumu sana kuwashika. Wenzetu wanafanya muziki wowote as long as ni biashara. Sasa sisi tunakomana Bongo Flava kweli, lakini hatupeleki popote. Ukienda kwa mataifa mengine wanafanya muziki ambao ni biashara. Muziki wowote utakao kuja ni biashara, wenzetu wanafanya. Sisi kwa lazima tuendane na dunia inataka nini. Lazima tuendane na dunia inataka nini kwenye biashara ya muziki. Wenzetu wa Marekani, wa Nigeria, wapi wanafanya muziki ambao uko kwenye market. Hiyo ndio slogan ya kupush muziki wa ndani. Kwa kweli mimi napingana na Master J kwenye kauli yake, kwa kweli. Napingana naye kabisa. Wewe una maoni gani kuhusu hiki? Je, ma DJ kweli wamechangia kuua muziki wa Bongo Flava?